Popote ulipo mpenzi mtazamaji, jioni njema na karibu kwenye matangazo mengine ya KTNBottomLine yanayokujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, tukiwa kwenye ukumbi wa City hapa katika kaunti hii ya Nairobi. Mtazamaji, shukran sana kwa kupata fursa ya kutazama matangazo haya ambayo ndio sasa yanaanza. Asante sana, na kumbuka matangazo ya leo yatakuwa yanaangazia sana mwaka mmoja tulikotoka, hasa baada ya taifa la Kenya kugubikwa katika simanzi kutokamana na mashambulizi ambayo tulikuwa yametulenga sisi kama Wakenya, na kuna mambo mingi tu yaliyotokea kutokamana na mashambulizi hayo. Tuko na waathiriwa ambao walioathirika, tuna mabingwa ambao tutasema wao ndio walikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaokoa baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wamo katika jumba lile la Westgate ambalo lilikuwa lilishambuliwa. Utakumbuka mwaka wa 2013 Septemba tarehe 21, ambao mwaka mmoja ndio unatimia hapo kesho, ikiwa leo ni tarehe 20. Mimi naitwa Ali Manzu mtazamaji, na tunaomba sana uwe nasi hadi mwendo wa saa 4 ambapo tutakuwa tunakuletea matangazo haya kwa njia ya moja kwa moja, na iwapo unaweza kuwahi basi fursa, mlango wetu uko wazi, tunakukaribisha popote pale ulipo katika sehemu hii ya jiji. Unaweza kufika katika ukumbi huu nawe pia ukawa mmoja wale ambao watakaoshiriki. Mtazamaji, niko na wenzangu katika kufanikisha matangazo haya ya njia ya moja kwa moja, kwa sababu pia wewe pia ni mmoja wetu. Basi kwanza wacha nimpe mwenzangu Mohamed Ali naye pia apate kukaribisha. Mohamed.
Shukran sana Ali Manzu, na kama ulivyosema kipindi ni The Bottom Line. Iwapo ndio unajajaa maskani, basi kumbuka tumeanza na hii leo. Bila shaka tutaweza kuzungumza na waathiriwa mbalimbali walioweza kupatikana katika njia moja au lingine katika ule mkasa wa tukio la Westgate. Vile vile tutazungumza na mabingwa wa usalama ama mabingwa kutoka asasi mbalimbali za kiusalama, na vile vile kwa Kenya wenyewe, wabingwa wenyewe walioweza kufika pale na kusaidia. Vile vile tutaangazia labda kwa mara ya kwanza na kupata vile ambavyo labda washirika ama shirika la Msalaba Mwekundu la Red Cross waliweza kufika hapo na ni yapi walijionea na ni vipi labda hii imekuwa ni changamoto sana kwao, maana ikikumbukwa mara ya kwanza Kenya kushambuliwa ilikuwa mwaka wa 1998, ikafuatiwa na ile ya Kikambala mwaka wa 2002 na sasa ya Westgate. Je, ipi ndio njia sawa? Tumefika wapi tangu tupate mashambulizi haya? Na vile vile kushirikisha mjadala huu kwa wale ambao wanazungumza katika lugha ya Kimombo, bila shaka tutawahusisha magwiji wetu wawili, na moja kwa moja nitakupeleka kwake Yvonne Okwara ambaye atakuweka sawa kwa lugha hiyo.
Asante sana, Mohammed Ali. Thank you for joining us on this month's edition of KTNBottomLine. And like Mohammed Ali said, Kenya is no stranger to terror attacks. Since 1980, 1998, 2002, of course 2011 with our incursion into Somalia. So we will also be tracing the journey up until this point. How did we get here as a nation? How did we become so vulnerable? What is the history of terror in the country? And getting an understanding of just who is attacking Kenyans. Of course, 2013 was quite significant in that Kenyans themselves were also the target. 98, you remember, it was the American Embassy. 2002, it was the Paradise Hotel. And many said it wasn't necessarily Kenyans who were targeted. However, they were the greatest casualties. But we will be taking a look at all of this, tracing our journey when it comes to terror in this country, and also, of course, focusing on where are we headed in this fight against terrorism. And just in case you think you're going to hear stories of doom and gloom, there are stories of hope, stories of survival, stories of courage under fire, and stories of triumph over evil. Where were you when Westgate broke last year? Do tell us. The SMS number 22155. You can also engage with us on Twitter. The hashtag we're using is After the Siege, and our various Twitter handles are open to you. My name is Yvonne Okwara. We welcome you to join us. I hand you over to John Allen.
Thank you very much, Yvonne Okwara. Yes, indeed, it is a conversation about hope, courage, survival. But there also are tough questions that are going to be asked about where Kenya is, the state of security. Westgate didn't just happen to 67 people who passed away on that fateful afternoon. Westgate happened to every Kenyan. Westgate is a representation of the challenges that we face in terms of security. How do we move forward in terms of being able to secure our country, to create a cohesive unit of people who will ward off attacks, whether citizen or police officer? That is a tough but But necessary discussion that we must have starting tonight and going on to the actual anniversary of the Westgate attack, the 21st of September, which is tomorrow. But of course, this attack had a ground zero. And in that ground zero were people who were able to emerge from it, survivors, if you will, of one of the most brutal and brazen attacks that have happened on Kenyan soil since the 1998 August 7th attack. For us to kick off this discussion, I hand you now to Mohammed Ali to talk to some of the people who were at Westgate. Mohammed.
Naam, shukran John. Mengi yamesemwa na vyombo vya habari vya humu nchini na hata vile vyombo vya habari vya kimataifa. Lakini leo mjadala ni wa wazi, tutawapatia Wakenya fursa ya kuzungumza na watueleze walionao. Wa kwanza katika ajenda yetu ya siku ya leo sio mwingine bali ni Boniface Mwaneki. Boniface Mwaneki ni mmoja wa wale waliojipata kuathirika katika tukio hilo. Naam, Boniface, nashukuru kukuona tena. Habari yako? Labda utatuelezea tu wakati wa tukio hilo ulikuwa wapi na ni yapi yalikupata?
Siku hiyo ya 21st. Siku hiyo ya 21st mimi nilikuwa na work kama taxi driver. Nilikuwa nimetoka upande wa Lavington, nilikuwa nimepeleka client huko Westgate. Ilikuwa niende nimgoje 1 hour 30 minutes. So nilifika huko kitu saa 5:30, na baada ya client kutoka mimi nikapark gari pale second floor kwenye kulikuwa na cooking competition. Tukiwa hapo ndipo tulianza kusikia shooting ikiwa inaanza huko chini. Wengi wakakimbilia kule karibu na entrance kuangalia ni nini. Wakakuja wakikimbia wakisema Al-Shabaab. So kila mtu aliweza kukimbilia usalama wake kulingana, kila mtu alitapakaa sehemu yoyote alikimbilia. Wengine kuna wenye walikimbilia ile gate ilikuwa kuna ka entrance kadogo kalikuwa pale second floor pale kwa kona. Kuna watu wengi waliweza kumanage kuruka kutoka kwa hiyo gate yenye ilikuwa pale. Mimi sikuweza kuruka kwa hiyo gate, lakini nilimanage kwenda kujificha karibu na gari. Penye nilienda kujificha in between gari na ukuta, kulikuwa na wengine ambao tayari walikuwa wamejificha hapo. Sasa mimi kwenda kujificha hapo, mguu yangu ilikuwa imetokelezea. So hapo ndipo waliweza kunipiga risasi ya mguu. Baada ya kupigwa risasi ya mguu, niliweza kujikokota nikaruka magari kama
Ulionana nao ana kwa ana?
niwaona.
Walikuongelesha?
Hapana. Penye nilikuwa, unajua nilikuwa naona nilikuwa nimejificha kwa gari. Hawakuniongelesha. Hatuko karibu vile, alikuwa at a distance.
Ulifikiwa na usaidizi baada ya muda wa saa ngapi ama dakika ngapi baada ya kupigwa risasi?
Tulikaa kitu 1 hour, 1 hour 20 minutes for group ya kwanza yenye iliingia ya Red Cross na Plain Clothes. Hao ndio walikuja kutusaidia.
Katika hali hiyo ambayo umepigwa risasi, damu ya vuja, ulikuwa unajisaidia vipi kabla ya kufikiwa na wasaidizi?
Kabla sijafikiwa na wasaidizi, penye nilienda nikajificha chini ya gari, kulikuwa na wengine wenye walikuwa wamejificha hawakuwa wameumia, lakini venye risasi zilikuwa zinalia, kila mtu alikuwa anaogopa. Sasa mimi hii mguu yangu ya right, kwa sababu nililichapwa, ilikuwa ina bleed sana. Sasa nilikuwa nawaambia wanitoe hii kiatu ya pande hii, kwa sababu nilikuwa nimevaa kiatu yenye iko na kamba, wanifunge ili mguu iache kubleed, lakini hakuna mwenye alikuwa nakubali. Sasa mimi ilibidi nijikokote, nikachukua nikatoa hii kiatu ya upande wa left, nikatoa kamba nikafunga mguu hapa, kwa sababu penye nilikuwa nimeumia ni hapa. Sasa nikafunga mguu hapa at least iache kubleed. So wakati nilifunga mguu, still nikalala chini ya gari tukiomba usaidizi ukuje. And at the end of the time, baada ya 1 hour, kitu 1 hour 20 minutes huko, ndipo sasa tukaona wale plain clothes wa kwanza waliingia.
Shikilia microphone.
By the way, namkumbuka bwana anaitwa Nur kwa sababu tuliweza tena kukutana hospitali akiwa na yeye ameletwa akiwa majeraha. So wakati nilimuona huko Aga Khan, ndivyo nilikumbuka huyu ndiye jamaa wa kwanza mwenye niliona ameingia. Baada ya Mr. Nur kuingia, ndivyo alikimbia, wakaingia pamoja na Red Cross. Ndivyo sasa tukaona Abbas akiwa amevaa ile koti ya Red Cross pamoja na watu wa Red Cross. By the way, mimi nilikuwa among the wa kwanza kuingizwa katika ambulance ya Red Cross, kwa sababu mimi penye nilikuwa nimetoka kidogo, sasa hata nilikuwa naitana kwa sababu isipokuwa mguu mimi sikuwa nimeguzwa mahali ingine.
Kabla ya tuanze kipindi, tumeanza na picha za kumbukumbu za Westgate. Kila mara unapotazama picha hizo unajihisi vipi?
Najihisi kwa sababu kama yenye imepitia hapa, nimejiona nikitabakwa yenye imepita hapa saa hii nimejiona nikitabaa kwa ukuta nikiwa natambaa hivi kwa ukuta.
Weka microphone karibu.
So Nikikumbuka still nakumbukanga hiyo siku la sometimes naambia Mungu shukurani kwa sababu saa hiyo nilikuwa naomba Mungu tu tupate usaidizi. But that moment nilikuwa naomba Mungu tu tutumie usaidizi. So wakati naziona hizo picha nakumbuka siku hiyo, na wakati kama huu najiona saa hii nikiwa hapa naambia Mungu asante.
Maisha bila shaka imebadilika.
Kabisa.
Kivipi kwako?
Maisha imebadilika kwa sababu ukisikia mimi nilikuwa taxi driver. Mguu yenye inaendesha gari ni hii yenye ilipigwa. So baada ya kutoka hospitali, kwa sababu niliweza kulala Aga Khan kwa 1 month 2 weeks. So na hizo 2 weeks nilidischargiwa, hata sikuwa nimewekwa nailing, nilidischargiwa kwa sababu saa hiyo walikuwa na treat kidonda kwa sababu mguu ilikuwa imepasuka kabisa. So hiyo 1 month yenye nilikaa kutoka hospitali nilikuwa naenda dressing na nini, so nimekaa almost kuanzia siku hiyo kazi haijairudi kama kawaida. Hata nimekuwa forced kurudi kazini kwa sababu hii mguu nilikuwa niende kufanya physiotherapy. Lakini hata kama nalipiwa na Red Cross mambo na physiotherapy, kwangu niko na mtoto na bibi anastahili kukula.
Nitakuja kwa hali yako ya sasa na jinsi changamoto ambazo unapitia. Lakini wacha nizungumze na Ali Gitonga, ni mwasiriwa mwingine aliyeweza pia kupatikana katika patashika hiyo, na lakini yake ilikuwa ni tofauti kabisa. Ali, ni vizuri kukuona tena.
Na hata mimi nashukuru.
Nilikuangazia tu kwenye kipindi lakini hatujawahi kutana.
Hatujawahi kweli.
Naam, Ali, nauliza ulikuwa wapi wakati huo?
Naam. Wakati huu wa Westgate, kama siku hiyo ya Jumamosi, sisi huwa tunatoka pamoja na watoto wa ule mzee ameniandika, mzee wa Ainu Shams. Mimi ni personal driver wake. Sasa hiyo Jumamosi huwa tunaenda shopping either Junction ama Westgate. Hiyo siku watoto walisema wanataka kwenda Westgate, ndio karibu kurudi nyumbani, huwa wanapewa 2 hours ya kwenda shopping. Kwa hiyo siku tulitoka nyumbani kama saa 5 hivi tukaelekea Westgate kutoka Lavington. Tukifika Westgate nilipark gari basement. Kupark gari wakaniambia wanapanda shopping Nakumatt alafu watarudi. Wakapanda, baada ya dakika kadhaa wakarudi. Kurudi waliponipatia shopping wakapanda juu wakaniambia wanaenda kula lunch kidogo alafu tuondoke. Niwapatie dakika kama 20 hivi. Mimi nikachukua shopping nikapeleka kwenye gari. Nikifunga mlango tu hivi, milio ya risasi ikaanza. Kwanza kulikuwa na mlipuko mkubwa sana. Alafu ndio marisasi yakaanza kupigwa. Marisasi yalilia kama dakika 20 hivi. Ndio baadaye mama akanipigia simu akaniambia, Ali, napigiwa simu Westgate kuna nini? Nikamwambia sijui, mi bado niko basement. Akaniambia jaribu vile unaweza, watoto nasikia wameumia, kuna mtu amewapigia simu na simu moja ya watoto wao. Ikabidi mimi, kwa sababu mimi ndio niko jukumu nilikuwa ni langu kwa watoto. Ikabidi nimetoka chini nikapanda juu. Nikipanda juu marisasi yalikuwa yanalia, ikabidi kutambaa mpaka kule mwisho nikiwa Nakumatt first floor mwisho.
Uliwahi kuona ni akina nani wanapiga hizo risasi?
Sikuwahi kuona kwa sababu ilikuwa hakuna time ya kuinuka juu.
So ulitambaa.
Nilitambaa nikaenda mpaka mwisho kule, kuna pale ya loading zone ya Nakumatt. Hapo loading zone kuna watu wa Art Cafe walikuwa wamekuja nyuma huko, mmoja alikuwa amepigwa mkono, kuna msichana alikuwa kidogo nafikiri alikuwa amezirai hapo. Alafu nyuma yake hapo kulikuwa na gate, mlango, kulikuwa na mlango mdogo hivi. Tuliweza kuingia hapo watu kama 10, 15 hivi.
Ulijipata vipi kupigwa risasi na hali yako?
Kupigwa risasi baadaye. Sasa baada ya kuketi kwa muda hapo, tukazungumza na watu wengi, tulipanda kwa juu. Kuna stairs ukiwa hapo hapo kwenye loading zone kuna ngazi za kupanda juu second floor. Ndio jamaa walibisha kule, wakibisha wakifungua ni jamaa wa REC. Walikuwa wamevaa vest hii bulletproof na helmet. Wakatuuliza nyinyi kina nani? Kila mtu akaja ameinua mikono juu. Wakatuuliza kama walituita kando hapo, wakatuuliza kama kuna mtu wote amewaona. Kuna jamaa nafikiri walikuwa wakifanya repair construction huko, akasema yeye aliwaona. Sasa katika hiyo hali sikuelewa nini ilitokea, kwa sababu katikati hapo nafikiri guruneti ilitupwa ama sikuelewa. Baada ya hapo ndio marisasi yalipigwa. Mimi nilijikuta niko chini. Nikiinua kichwa hivi jamaa wako kando huku, wote wako kando. Lakini chini hapa tulikuwa watu wanne. Mimi na huyu jamaa wa construction, kuna jamaa kule alikuwa akilia.
Wote walikuwa wamepigwa risasi ama kila mtu alikuwa amepigwa risasi?
Wote walikuwa wamepigwa risasi. Kila mtu alikuwa amepigwa risasi.
Naam.
Yule yuko kule alikuwa anasema munisaidie, munisaidie, mimi ni mwenzenu. Unaona? Sasa nilipoinua kichwa hivi kuna jamaa wa REC alikuwa kando kule.
Akaniuliza, unaona pale zinatoka? Nikamfanyia kichwa hivi. Akaniambia unaweza songa? Nikamfanyia hivi. Ikabidi kutambaa na tumbo mpaka pale mahali alikuwa. Akanivuta kando, alafu kulikuwa na Abbas Gulet ndio alikuwa ndio mwenye kunichukua kunifanya first aid kabla stretcher ije. Wakati huo mimi nilikuwa nalia la ilaha illallah, la ilaha illallah kwa uchungu, na nilikuwa najua sasa huu ndio mwisho, kwa sababu sikujua ni wapi risasi zimeingia. Nikisema la ilaha illallah, Abbas Gulet naye alikuwa akisema Muhammad Rasulullah.
Labda kwa wale wasioelewa unamaanisha nini?
Naam. La ilaha illallah, Mungu ni mmoja, hakuna apasaye kuabudiwa ila yeye.
Tafsiri. Naam. Aha. Okay.
Naam.
Naam, nitakuja kwako baadaye, lakini kumbuka mtazamaji, popote ulipo, tunazungumza na waathiriwa wa mkasa wa Westgate na vile vile tutazungumza pia na mabingwa kutoka asasi mbalimbali za kiusalama walioweza kufika hapo na kuweza kuwanusuru baadhi ya Wakenya na raia wa kigeni waliokuwa hapo, na vile vile nitazungumza na mjane Mama Maureen Mumbi ambaye bwana wake anatoka katika jeshi la Kenya KDF, walioweza kufika hapo kuwakomboa Kenya, lakini kwa bahati mbaya akajipata kunaswa na mtego. Baada ya muda usio mrefu tutarejea, usibonyeze kidude.